Wakati Brother Samuel anaweka mambo sawa, Brother Ushindi tumetoka wote mchangani. Kwa watu wasiojua, Brother Ushindi, kama unakumbuka enzi zetu zile, this man of God nilikuwa naye, tulikuwa kule chini mchangani kipindi hicho Dodoma giza. Yaani kwenye praise and worship Dodoma ilikuwa giza. I think it was something like 2012 kama sikosei. 12, 11. Yaani huoni haya matamasha. Lakini mtu mkuu sana wa Mungu mpaka leo bado anapambana. Haleluya. Na yeye akishika mic hataki kushindwa. Kama jina lake anataka kushinda. Haleluya. Karibu Brother Samuel. Na wewe sasa uje ufanye mambo.
Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tunayo furaha kuwemo nyumbani mwa Bwana. Tunayo furaha kuwemo mahali hapa. Mimi naitwa Samuel Limbu. Nimeambatana na wenzangu. Tunatokea kanisa la AIC Pagala, na mbele yenu mnaoona ni baadhi ya waimbaji wa DVC Dodoma Vijana Kwaya. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda tu kuimba nyimbo ambazo sote tunaweza tukazifahamu na kuziimba pamoja. Hallelujah. Amen. Tunaweza tu kuimba hivi pamoja. Hallelujah. Damu imebubujika kuniosha makosa. Damu imebubujika kuniosha makosa. Mimi si yule wa kale, nimeoshwa makosa. Mimi si yule wa kale, nimeoshwa makosa. Hivyo tu. Damu imebubujika kuniosha
Wanajua kuimba. Najua wengine sisi tunafanya fanya madoido. Kuna wale wazee wetu walikuwa wanajua kuimba wale. Nimeona upendo wako Bwana, nimeona. Nimeona upendo wako. Sijazisikia hizo. Nimeona upendo wako Bwana, nimeona. Nyonga tip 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 tip. Wakati huu sasa ni wakati maalum kusikia kutoka POLU Vocal Gym. Kama uko tayari sema amen. Huu ndo ule muda ambao tulikuwa tunanawa, yaani hivyo vyote tulikuwa tunanawa. Sasa ndo muda wa kula biriani, kuku, yai kidogo pale pembeni, unakutana na mbuzi, unakutana na kiti cha moto. Haleluya! Ndo muda wenyewe huu. Na wakati wanasogea hapa mbele, nisome Mwanzo 27. Mwanzo 27. Nitaanzia mstari wa 27 alafu nitaenda mstari wa 28 ambao ndio umebeba ujumbe wa siku ya leo. Biblia inasema mstari wa 27, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mstari wa 28, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Hebu turudie wote hapa mstari wa 28a unasema kwa pamoja, tuseme wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Turudie wote hiyo, 1, 2, 3. Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Uko tayari kupokea umande wa mbingu sasa? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Unajua tunapokuja kwenye event kama hizi, hatuji kwa ajili ya kusikia nani anapiga zaidi, nani anaimba zaidi. Tunakuja kufuata kitu. Sasa hicho ulichokifuata ndio muda wako wa kukichukua sasa. Kwa sababu anything that you want, chochote unachokitaka kipo. Everything is here. Ni kazi kwako kukichukua. Mwambie jirani yako kukichukua. Mwambie uko tayari kukichukua. Yaani umande umejaa, na umande ndio unaostawisha nyasi na majani na kila kitu. Sio maji unayomwagilia, ni umande wa asubuhi. Na muda huu sasa ni umande wa kustawi umeshuka mahali hapa. Uko tayari kuupokea? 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 Bado uko tayari kuupokea?
Haleluya. Haleluya. Mbona sijasikia amina zenye nguvu? Haleluya. Sijasikia tena. Haleluya. Naomba nisikie za mahali hapa. Haleluya. Kidogo sana. Haleluya. Haleluya. Hebu tuchanganye wote. Haleluya. Shangilia Yesu tena, makofi mengi na vigelegele. Haya. Yesu mwaminifu huyu amenitendea mambo mengi sana kushangaza. Ingewezekana angeruhusu nikapotea ndani ya jumba hili, lakini neema yake imenifanya niko hai sasa hivi. Haleluya. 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 Amen. Amen. Basi shauku ya moyo wangu ni kwamba tumtarajie Roho Mtakatifu mahali hapa. Sitarajie kitu kutoka kwangu kwa sababu mimi ni mtu kama ninyi. Kwa hiyo tuachilie mioyo yetu mbele za Bwana, yeye ni mwaminifu. Haleluya. Amen. Unaweza ukawa unapiga makofi mahali ulipo. Haleluya. Bado bado bado. Hebu chapa tena ya nguvu. Oh, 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 Bwana wewe ni mwema. Haleluya. Jesus. Basi wewe mkamilie ibada. Haleluya. Hey. Unaweza mchapia Yesu makofi
Tambola tambola na miso ya bato. Nzambe na ngai, yo oza malamu e. Nkolo na ngai, yo oza malamu. Nasina na mona na mokili, nasina mona na boye te. Wapi vigelegele? Nzambe na ngai, yo oza malamu. Papa na ngai, yo oza malamu. Buta mwana na ngai, nasina mona Nzambe boye te. Buta mwana na ngai, nasina mona Nzambe boye te. Oyo atikaka te o, moto asenga bolala na miso na ye. Oyo atika te o, moto asomba bilanga na miso na ye. Oyo atika te o, bamoto basomba bilanga na ngolu na ye. Oyo atika te o, baseigneur babatimana na miso na yo. Bamonaki nga pamba, bamonaki sambale, bamonaki nga pamba, bamonaki sambale. Nalingi na kabola biloko na mokili, boye te. Etolakala na bakonzi.
Achilie wimbo huu ndani yangu na nikaimba kwa nguvu sana asubuhi ile, na hata sasa ninaimba kwa nguvu sana jioni ya leo, na natamani pia uimbe kwa nguvu sana, kwa sababu biashara imeisha, Yesu amemaliza. Biashara imeisha, Yesu amemaliza. Biashara imeisha, Yesu amemaliza. Biashara imeisha, Yesu amemaliza. Yesu amemaliza. Ninasema Yesu amemaliza. Ninasema Yesu amemaliza. Ninasema Yesu amemaliza. Ninasema Yesu amemaliza. Yesu amemaliza. Ka, sa, ka, ka, la, la. Yi, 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 ba, ba, so, la. Sa, ka, ta, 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 pa, pa, pa. Le, se, ke, ta, ya, ba, ka, so, so. Ri, ka, pa, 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 pa. Ra, bra, ba, ba, ka, ta, na, ma, ka, te. Ri, sa, ka, so, so, li. Ra, bra, ba, ba, se, ke, ta. Ri, sa, ka, so, ri. Ra, bra, ba, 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 so. Ri, si, ri, ti, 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 ti.
Unaweza kuweka mikono yako juu, weka mikono yako juu mbele za Bwana.
Yesu, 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 Fire.
Mbinguni ajibuye maombi. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi. Tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.